إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، katika khutba iliyopita tulizungumzia aqwal za ulama ash-Shafi'iyya min al-mutaqaddimin, kauli za wanachuoni wa madhhabi ya Shafi'iyya katika wanachuoni wa zamani waliotangulia, wakielezea swala zima kuhusiana na usul thawabi alqur'ani lilmayit, kuhusiana na kufika thawabu za Qur'ani kwa mayit. Mtu amekaa amesoma kisha akasema kuwa hii Qur'ani niliyosoma imfikie maiti wangu fulani. Je, wanasemaje? Tukataja aqwal za wanachuoni hao wakiwemo al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ad-Dimashqi ash-Shafi'i katika tafsiri yake Tafsirul Qur'an al-Azim, akamnukuna al-Imam ash-Shafi'i. Kadhalika tukamtaja al-Imam an-Nawawi katika Sharh Muslim, kadhalika katika maeneo mengine tukamtaja al-Imam an-Nawawi Sheikh al-Madhhabi. Na hii ndio kauli ya al-jumhur, kauli al-jumhur al-ulama, kauli ya wanachuoni wingi maulama ni kuwa Qur'an ukisoma na ukasema ukafanya ihda, unaitoa zawadi kwa ajili ya maiti fulani, ni kuwa hiyo haifiki. Na hii ndio kauli ya jumhur ulama. Ibadallah, leo litaendelea na kauli za wanachuoni wengine katika madhhabi ya Shafi'iyya. Anasema al-Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi Ash-Shafi'i المتوفى سنة 76 و400 كما في المجموع شرح المهذب. وأما ما سوى ذلك من القرب كقراءة القرآن وغيرها فلا يلحق الميت ثوابها. Anasema al-Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi, mmoja katika wanachuoni wakubwa majabali ya madhhabi ya Shafi'ia, ambaye amefariki mwaka 476 Hijiria, na hii ni karne fil qarni al-khamis, hii ni karne ya tano, ambapo leo tuko katika karne ya 15 Hijiria. Anasema katika kitabu kama ilivyokuja katika Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, ni kitabu kikubwa mno ambacho kinategemewa katika madhhabi ya Shafi'ia. Anasema katika kauli yake, wa amma ma siwa dhalik, ama yasiyokuwa hayo, alitaja pale katika ibada ambazo zinamfikia maiti kama sadaqa na dua, akasema ama yasiyokuwa hayo min alqurabi, katika ibada tofauti tofauti na mbalimbali, ka qiraati alquran, mfano wa kusoma Quran, wa ghairiha, na zisizokuwa hizo Quran. Anasema rahimahullahu ta'ala, Fala yalhaqu almayyit thawabuha, ni kuwa hazimfikii thawabu zake maiti ya hiyo Qur'ani mtu aliyesoma. Haya ni maneno ya Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi rahimahullahu ta'ala katika kitabu Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab. Kadhalika Al-Imam Al-Hattabi, huyu ni mmoja katika wanachuoni wa Malikia, Imam Al-Malikia fi asrihi, Abu Abdullah Al-Hattabi Al-Maliki rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake ambaye yeye amefariki al-mutawaffa sanata 54 wa 900 min al-hijra, mwaka 954 Hijria amefariki mwanachuoni huyu wa madhhabi ya Malikia katika karne ya 10, fil ashir, fil qarni al-ashir. Yeye ananukuu maneno haya katika kitabu Mawahibul Jalil fi Sharhi Mukhtasar al-Khalil, anasema: wal mashhur min madhhab imamina ash-Shafi'i wa shaykhihi Malik wal aktharin kama qalahu an-Nawawi fi fatawi wa fi sharh Muslim annahu la yasilu thawabu al-qira'ati lilmayyit. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Anasema al-Imam al-Hattab al-Maliki rahimahullahu ta'ala, wal mashhur, na kauli ambayo ni mashhur na yenye kutegemewa, kauli ambayo ni maarufu, min madhhabi imamina Shafi'i, katika madhhabi ya imamu wetu Imamu Shafi'i, wa shaykhihi Malik, kadhalika na shekhe wake al-Imamu Malik, kwa sababu al-Imamu Shafi'i amesoma kwa al-Imamu Malik. Kwa wanasema katika kauli ya imamu wetu, katika madhhabi imamu wetu Shafi'i, kadhalika shekhe wake al-Imamu Malik, imamu dar al-Hijra Abu Abdullah rahimahullahu ta'ala, kauli zao wal aktharin, na kauli za wanachuoni wingi, jumhur ulama, kama qalahu an-Nawawi, kama alivyosema al-Imam an-Nawawi fi fatawi, katika fatawa zake. Al-Imam an-Nawawi ana kitabu chake ambacho kuna fatawa zake zimekusanywa katika fi fatawi, katika fatawa zake. Kadhalika fi sharhi Sahih Muslim, akisherehesha kitabu cha Sahih Muslim cha al-Imam Muslim. Anasema, amesema hayo al-Imam an-Nawawi na wengineo katika wanachuoni, annahu la yasilu thawabu alqira'ati lilmayyit, ni kuwa hakika ilivyo haifiki thawabu ya kisomo kwa maiti. Na maneno haya yamefikia hapa ya Imam al-Hattab. Kwa hiyo si maneno tu ya Imam Shafi'i au madhhabi ya Shafi'ia, bali hata madhhabi ya Malikia na wao wanasema kuwa jambo hilo halimfikii maiti, watu wakasoma Qur'an na kuipeleka kwa maiti. Na hapa kuna mambo mawili, kuna jambo la kusoma mtu akasoma peke yake akaomba kwa ile Qur'an aliyosoma thawabu zake zimfikie maiti. Kisha kuna ile jambo ambalo lafanywa katika miji yetu, watu wakakusanyika katika misikiti au katika majumba, kisha wakaita khitmatul Qur'ani lilmayit. Khitma hii ya Qur'ani na ifikie maiti, maana yake wanadai kuwa wanaihitimisha Qur'an, kisha wanaipeleka kwa maiti, kisha baadaye kusoma dua pale, wanasoma dua jamaia, dua ya pamoja. Hili ni jambo jingine ambalo wanachuoni wengi wamesema ni bid'a, ni uzushi, bali ninalozungumzia mimi ni kusoma mtu peke yake kisha akasema Qur'ani hii nampelekea maiti fulani. Wanasema wanachuoni kwa jambo hilo halifiki, na hii ndio kauli ya Shafi'ia min almutaqaddimin, kadhalika madhhabi al-Malikiyya, kadhalika ndio kauli ya wanachuoni wengi. Ibadallah, kadhalika al-Imam al-Khatib al-Shirbini rahimahullah ta'ala المتوفى سنة 77 و900 من الهجرة النبوية، ambaye amefariki mwaka 977. Al-Khatib Al-Shirbini Al-Shafi'i Al-Misri, huyu ni mwanachuoni wa madhhabi ya Shafi'ia katika karne ya 10, fi al-qarni al-ashir. Yeye katika kitabu Mughni al-Muhtaj alipokuwa akisherehesha kauli ya Al-Minhaj, kitabu cha al-Imam an-Nawawi ambacho kinaitwa Minhaj at-Talibin, yeye alikuja kusherehesha na ni kitabu tegemezi katika madhhabi ya Shafi'ia. Yeye ana haya ya kusema. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika kitabu hichi alisema, watanfa'u al-mayyita sadaqatun wa du'a'un min warithin wa ajnabiyyin. Watanfa'u al-mayyita, inanufaisha maiti huko aliko katika kaburi, sadaqatun, sadaka ukimtolea, wa du'a'un, na dua ukimwombea itamfika, min warithin, Kwa yule mwenye kumrithi yeye katika watu wake, wa ajnabiyin, na mtu wa kando pia akimtolea sadaka au akimwombea dua inamfika. Al-Imam Al-Khatib Ash-Shirbini rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha kitabu hichi maneno haya, alipofika hapa akasema tambihun, hapa kuna tambihi, kuna uzinduzi. Kalamul musannifi qad yufhamu annahu la yanfa'uhu thawabun ghayru dhalik. Kuna uzundushi hapa kwa maneno ya mwandishi wa kitabu al-Imam an-Nawawi, huenda yakafahamiwa kuwa yeye huyu maiti haitomnufaisha yeye thawabu yoyote isipokuwa vitu hivyo alivyovitaja al-Imam an-Nawawi, sadaqa na dua. Akataja kasalati anhu qada'an, mathalan mfano kumswalia sala kwa ajili ya kumlipia aliyeacha swala fulani ikafariki, wewe ukaswali kwa ajili ya kumlipia, wa ghairiha, na vitu vingine visivyokuwa hivyo, wa qira'ati alquran, na kumsomea Qur'ani kwa ajili mfike maiti huyo. Akasema al-Imam Shirbini al-Khatib rahimahullahu ta'ala al-Shafi'i, akasema wa hadha huwa mashhuru indana, na jambo hili kwa Qur'ani haimfikii kama alivyosema al-Imam an-Nawawi, ndiyo kauli ambayo ni mashuhuru kwetu sisi na yenye kutegemewa katika madhhabi yetu. Wanaqalahu al-musannifu fi sharhi Muslim, na ameinukuu kauli hii al-musannif, mtunzi wa kitabu hichi, anakusudia al-Imam an-Nawawi Abu Zakaria al-Shafi'i katika alipokuwa akisherehesha Sahih Muslim. Wal Fatawa, kadhalika katika kitabu chake al-Fatawa amenukuu kauli hii ani Shafi'i, kutoka kwa al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu, wal aktharin, kadhalika wal aktharin, na wanachuoni wingi. Kwa al-Imam an-Nawawi ananukuu kauli ya wanachuoni wingi ambao ni jumhuri ulama kuwa Qur'ani thawabu zake hazimfikii maiti huyo ukimsomea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ibadallah, sisi tunapopinga jambo hili si kama tumekuja na jambo geni, bali ni maneno ambayo tumeyatoa kwa wanachuoni wetu wategemezi katika madhhabi yetu, madhhabi ya Shafi'ia, kadhalika wanachuoni wa Kiislamu wenye kutegemewa katika madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Hakuna jambo geni, kwa sababu tangu nianze hotuba hizi sijatoa maneno yangu katika mfuko wangu wala rai yangu, bali nanukuu maneno ya wanachuoni katika vitabu, bali nakutajia vitabu, tena nyingine nakutajia mpaka karatasi urejee katika kitabu hicho. Hakuna geni lolote ambalo amelileta Ahli Sunnah wal Jamaa ambao watu wanawaita mawahabi au vikanzu, la, ni yale yale, bali ni watu vivu wao kutokusoma vitabu ndio wanaona ni mambo mageni. Wazee wetu hawakufanya, la, na hawa ni wazee wa zamani, na hawa ni wazee wa zamani, makarne na makarne nimetaja. Kadhalika Sheikh Abdallah Saleh Farsi rahimahullah, ukirejea katika kitabu ambacho amekiandika kwa lugha ya Kiswahili Bid'a, yeye amekiandika Bid'a, kule ukirejea karatasi nambari 45 ametaja hizi kauli nilizozitaja mimi kwa Kiswahili, yeye ameandika akasema jambo hili ni uzushi, na kitabu hichi kinapatikana katika maktaba nyingi, ukaenda Tanga, Dar es Salaam, Unguja, hata Chake vinapatikana vitabu hivi. We nenda katika maktaba useme nataka kitabu Bid'a alichokiandika Sheikh Abdallah Saleh Farsi. Ametaja mule kauli ya Imam Shafi'i katika kitabu chake Al-Umm, akataja kauli ya Imam Muzani mwanafunzi wake Imam Shafi'i, kadhalika akataja kauli ya Imam Ibn Kathiri iliyoitaja mimi, kadhalika akataja kauli ya Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi ambayo nimeitaja mimi hapa katika hutuba. Kwa hakuna jambo geni. Na huyu Sheikh Abdallah Saleh Farsi naye ni mtu wa zamani, ni miaka mingi imepita analizungumza jambo hili, kusema ubidaa wake ni kuwa ni jambo halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akafikia hadi akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na wanawe, akafiliwa na masahaba zake, lakini hakufanya jambo la khitma, kuwa ni uzushi, ni jambo ambalo halijathibiti. Kwa hiyo tusilaumiane tukisema hili jambo tulipinga kwa nguvu zote. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، نمalizia na kauli ya Imam Ash-Shawkani Al-Yamani rahimahullah ta'ala المتوفى سنة 50 و200 وألف من الهجرة النبوية. Katika kitabu chake Nailul Awtar, mwanachuoni huyu ni mmoja katika wanachuoni ambao wao ilikuwa ni mustaqil, hawana madhhabi yoyote wenye kufuata, Lakini ni katika wanachuoni min almuhaqqiqin, wanachuoni wenye kuendea mambo kuyafanyia tahqiq. Yeye amefariki mwaka 1250 Hijria. Hii ni karne fil qarni thalith ashara, karne ya 13 min alhijra. Katika kitabu chake Nailul Awtar, ni kitabu maarufu, watu wengi wako nacho kitabu hichi. Anasema yeye rahimahullahu ta'ala, al-mashhur min madhhab ash-Shafi'i wa jama'atin min ashabihi annahu la yasilu thawabu qira'ati al-Qur'ani lilmayyit, intaha kalamuhu rahimahullah. Anasema kauli ambayo ni mashhur na yenye kutegemewa katika wanachuoni wa zamani wa madhhabi ya Shafi'iyya, katika madhhabi ya Imam Shafi'i, kadhalika katika madhhabi yao katika kundi la ashabu Shafi'iyya, ni kuwa hakika hasa haifiki thawabu ya kisomo ya Qur'ani kwa maiti, thawabu zake hazifiki. Hii ni kauli ya Imam Shawkani akitilia nguvu madhhabi ya Shafi'iyya, kadhalika na jamaa kundi katika ashabu Shafi'iyya, watu wa Imam Shafi'i ni wenye kusema annahu huwa hakika la yasilu thawabu alqira'ati alquran lilmayit, haifiki thawabu ya kisomo ukamsomea maiti ikamfikia thawabu hizo, hazifiki. La yasilu, hazifiki thawabu hizo. Na hii ndio kauli ya wanachuoni wingi katika wale wanachuoni waliotangulia, kwa sababu ni jambo ambalo halina dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala katika salafu salih masahaba hawajalifanya jambo hilo, wala hakuna wowote katika wanachuoni wale waliotangulia wenye kulizaki na kulisifu jambo hilo, bali wote waliokuja, hata wanachuoni wengineo minal mutaakhirin waliochelewa, walikuja kulisema na kulisema vibaya jambo hilo ambalo watu wanalifanya kuwa ni uzushi ambalo halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuliamrisha wala halikufanywa mbele yake, yeye akalikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dini yetu ndugu zangu Waislamu, ad-dinul islam as-sahih, dini ya Uislamu sahihi kabisa ni ad-din bid-dalil, ni dini ya dalili. Ad-dinul islam bid-dalil, dini ya Uislamu ni kwa dalili. Ulete dalili ndio sisi tutakusikiliza, tutakufuata. Lakini kufuata dini kibubusa, kuwa mtu fulani anafanya na mimi nifanye, la, mpaka utuletee dalili. Kwa sababu ibada kama haina dalili achana nayo. Kwa nini ufanye ibada ambayo haina dalili ukaanza kulazimisha wenzako na kisha kuwasema wenzako vibaya? Na bado insha Allah tutakuendelea katika al-ma'tam, matanga. Je, matanga yanatoka wapi? Wanasemaje wanachuoni ash-Shafi'iyya kuhusiana na swali la matanga? Insha Allah biidhnillah karim tutaelezea kuanzia haya yote ili watu waelewe kwa sisi tunapinga kwa dalili, hatupingi mdomo mtupu wala hatutoi maneno yetu katika mifuko yetu. Tangu tuanze dawa hii, ulinganizi huu hapa, tukija katika memba, katika darasa zetu tunazungumza qala Allah, qala rasuluhu, qala salaf. Hatutoi maneno katika mfuko wetu, ni maneno katika kutub, katika vitabu vya salafu salih min al-awwalin, katika wanachuoni wa zamani min as-sabiqin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa billahi at-tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin.